Endelea Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Matar Ali Salim.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swala langu lipatiwe majibu.
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Matar Ali Salum, mbunge wa Shauri Moyo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inafahamu kwamba magari yaliyosajiliwa Zanzibar hayaruhusiwi kutembea Tanzania bara bila kibali maalum kwa sababu sheria zinazotumika kusajili vyombo vya moto kati ya pande mbili za Muungano siyo sheria ya Muungano. Kwa upande wa Tanzania bara, usajili wa vyombo vya moto unasimamiwa na sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 pamoja na kanuni zake. Na kwa upande wa Zanzibar, usajili wa vyombo vya moto unafanyika kwa mujibu wa sheria ya usafiri wa barabara namba 7 ya mwaka 2003. Aidha, majukumu ya usajili wa vyombo vya moto kwa upande wa Zanzibar husimamiwa na Bodi ya Mapato Zanzibar, yani ZRB, na Tanzania bara husimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondokana na utaratibu wa sasa wa wananchi wa Zanzibar kuomba kibali maalum ili kutembelea magari yao Tanzania bara, serikali za pande mbili zipo katika majadiliano ili kuhuisha sheria na mifumo ya ukokotoaji kodi ya magari na hivyo kuwawezesha wananchi kutembelea magari yao pande zote za Muungano bila usumbufu. Aidha, mchakato wa kuhuisha sheria na mifumo ya ukokotoaji kodi utafuata taratibu zote zilizowekwa na Bunge lako tukufu pamoja na Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Mheshimiwa Matar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Waziri ameeleza swala la sheria tofauti, lakini nimfahamishe Kenya na Tanzania tuna sheria tofauti, Uganda na Tanzania kuna sheria tofauti, lakini bado magari ya Kenya yanapewa kibali kwa urahisi kuweza kutembea Tanzania bara, lakini magari yanayotoka Zanzibar mpaka uweke deposit pesa nyingi ambayo ndio unaweza kupewa kibali cha kutembelea Tanzania bara. Sasa nimuulize Mheshimiwa Waziri, wana utaratibu gani utakuwa rahisi kuweza kuisaidia watu wa Zanzibar kuweza kutembelea gari ndani ya Tanzania bara? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Matar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu rahisi uliopo ni huo uliopo sasa mpaka pale sheria nilizozieleza kwenye jibu langu la msingi zitakaporekebishwa kwa pamoja.
Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, Tabora Mjini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 84 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kulipa madeni yaliyohakikiwa na kukubaliwa kupitia bajeti inayoidhinishwa na Bunge lako tukufu. Kati ya mwaka 2016 2017 na robo ya kwanza ya mwaka 2019 2020, serikali imetoa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 528 milioni 619 142,345 na senti 21 kulipa madeni yaliyohakikiwa ya watumishi, wazabuni, wakandarasi, wahandisi, washauri, watoa huduma na madeni mengineyo. Kati ya kiasi hicho, jumla ya shilingi bilioni 379 na milioni 72,545 na 151 na senti 14 zimetolewa kulipa madeni ya wazabuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kupunguza madeni ikiwa ni pamoja na kutenga fedha kwenye bajeti kila mwaka kwa ajili ya kulipa madeni yaliyohakikiwa na kukubaliwa, kuweka sheria na kanuni zake kama vile sheria ya bajeti sura 439 na kanuni zake, sheria ya manunuzi sura 410, sheria ya fedha sura 348 na kutoa miongozo na maelekezo mbalimbali ikiwemo waraka namba 1 wa mlipaji mkuu wa serikali unaotolewa kila mwaka kuhusu utekelezaji wa bajeti na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti unaotolewa kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ulipaji wa madeni yaliyohakikiwa, serikali imeandaa mkakati wa kulipa madeni yaliyohakikiwa na kuzuia ulimbikizaji wa madeni. Madeni yanayohusika kwenye mkakati huo ni yaliyozalishwa na wizara, idara zinazojitegemea na sekretarieti za mikoa, yakiwemo madeni ya watumishi, wazabuni na watoa huduma pamoja na madeni ya wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto ya madeni, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kulipa madeni yaliyohakikiwa kwa kuzingatia mwelekeo ulioandaliwa wa kulipa madeni hayo kulingana na upatikanaji wa mapato. Aidha, lengo la waraka namba 1 wa mlipaji mkuu unaotolewa kila mwaka ni kuiwezesha serikali kufikia malengo yake ya kudhibiti madeni na kutoa huduma kwa wananchi kwa wakati, ikiwemo kuzuia uzalishaji na ulimbikizaji wa madeni.
Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Wazabuni wengi, na imani hii ni kwa nchi nzima, lakini hapa niwe specific kwa Tabora. Wazabuni wengi ni wafanyabiashara wadogo wadogo na hata ambao wengi wako sokoni, wamekuwa wakisupply vyakula mbalimbali serikalini kwa maana ya magereza na hata mashuleni. Wengi wa wazabuni yao pamoja na kuhakikiwa madeni yao hawajalipwa madeni yao kuanzia mwaka 2013. Inafika miaka 6 sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wazabuni hawa wengi wamekopa kwenye mabenki. Leo hii wengine wameuziwa nyumba zao na wengine wana kesi mbalimbali mahakamani. Sasa serikali sijui inasemaje kuhusu swala hili la kuwalipa wazabuni hawa kwa sababu madeni yao ni ya muda mrefu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa na mtindo wa walipaji ambao wako kwenye malipo mbalimbali hayo ya wazabuni kulipa madeni ya karibuni. Yaani wao kwa mfano deni ni la mwaka huu au la mwaka jana, wanalipa hayo kwanza. Yale ya miaka mingi ambayo watu wamekuwa na madeni haya ambayo yamepelekea mpaka kuuza nyumba zao hawalipi. Sijui serikali inasemaje kuhusu hilo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mwakasaka kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza kwamba wapo wazabuni tangu 2013 hawajalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali yetu kama nilivyosema kwenye jibu la msingi imekuwa ikilipa madeni haya kila mwaka kuanzia mwaka 2016-17 tulitenga bajeti ya shilingi bilioni 625 na tukalipa shilingi bilioni 746. Mwaka 2017-18 tulitenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya ulipaji wa madeni na tukalipa shilingi trilioni 1.096. Mwaka 2018-19 tumetenga shilingi bilioni 600 na tukalipa shilingi bilioni 600. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kulipa madeni haya. Sasa linalo nishangaza ni kusema kuna wazabuni wadogo wadogo wa tangu mwaka 2013. Naomba nitoe Wito wangu kwa makatibu tawala wa mikoa wote waweze kuwasiliana na wazabuni kwenye mikoa yao ili wahakikishe kama madeni yao bado ni halali, kwa sababu madeni yote ambayo ni halali tumekuwa tukiyalipa, na mpaka mwaka 2020-2021 tutakuwa tumekamilisha kulipa madeni yote, na deni lililopo sasa ni shilingi bilioni 325 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili ni kwa nini wanalipa madeni ya karibuni. Tuna vigezo vya ulipaji wa madeni haya. Vigezo hivyo, kigezo kimojawapo ni kuhakikisha kuwa madeni ya zamani yanapewa kipaumbele kwenye kulipwa. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa maafisa masuhuli wote wanapopelekewa fedha za kulipa madeni wafate vigezo walivyopewa na mlipaji mkuu wa serikali ili tuweze kuwasaidia wazabuni wetu.